Na siku zote wanavyokuambia kwamba hapa duniani kuna maajabu na watu wenye vipaji vyao, siku zote tunamaanisha kama hivi unavyoiona.
E.
Leo niko University of Iringa, niko na mshikaji ambaye kidogo ana kipaji, anataka ashare na sisi wote tuweze tukakiona.
Kweli. E.
Unajua anaitwa nani?
I I I I P L I O I.
Ah, Pilau.
Iyo.
Huyu mshikaji ana kipaji cha kuweza kuongea kwa kutumia hiyo hapo, yani naweza nikasema
O I O. O I O.
Eh bwana, sasa unajua kwa sababu gani? Ngoja nimwache mwenyewe ajiintroduce, ajitambulishe mwenyewe, alafu then tunarudi tena tuone jitambulishe.
I I I I L I O I I E O E A I A I A I A I E A O I I I I.
Ah, anaitwa nani?
Pilau Kikoti.
Pilau huyo anatokea Kihesa, anapatikana hapa hapa Iringa. Sasa huyu jamaa unaweza ukampata kwa eneo kama alivyoweza kuambia la msikitini Kihesa, na sio kipaji tu hichi hapa, na anaweza kuongea sawa.
E E.
Tunaomba uongee kama kawaida, kama tunavyoongea binadamu, ukiachana na hiyo staili yako. Ehe, ongea kwa hivi kawaida. Unaitwa nani?
Pilau Kikoti.
Pilau Kikoti. Na hicho kipaji chako ulikigundua, yani ulikigundua kuanzia lini yani?
Ni Mungu mwenyewe tu.
Ni Mungu. Toka muda unacho ama labda ulikifuata kutoka kwa mtu, yani uliigiliza?
Hamuna, nitakuzaliwa nacho.
Ulizaliwa nacho? Sasa kitu kimoja, na huyu jamaa anaweza akataja majina yenu kwa kutumia hiyo hiyo ringtone anayofanya hivyo. Kwa mfano, taja jina la Ali.
Ali, Ali, Hallelujah.
Yes.
Ali, Hallelujah.
Hiyo yeah. Kama hivyo mlivyomuona, anapatikana maeneo ya Kihesa msikitini, ni kipaji chake. Kutoka Run Habari, ni mimi Lilak wa Run Habari. Asante.